Tunaanza na habari za kitaifa. Nchi za Afrika hazina budi kujenga uwezo ili zijiletee maendeleo kwa kujitegemea badala ya kutegemea wafadhili. Mwandishi wetu Abdulhamid Njovu anaelezea zaidi katika taarifa inayosomwa studio.
Balozi wa Uswizi nchini Tanzania Bwana Adrian Schleifer ametoa ushauri huo jijini Dar es Salaam wakati alipomtembelea ofisini kwake mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi.
Should have a longer term objective, which is really the independence from aid, if you want to put it. Aid must always be seen as a temporary measure to create autonomy. And that is exactly the point that you're making, that it is having an adverse effect, really.
Yes.
And it's something that we need to sort of remind ourselves constantly, both donors and recipients of aid, that aid is not something that will always be around. I mean, aid is meant to create independence and autonomy.
Kauli ya balozi huyo wa Uswizi ilitokana na swali la Bwana Mengi aliyetaka kufahamu kama nchi hisani zinakwepaje lawama ya kuzisababishia baadhi ya nchi za Afrika kuwa tegemezi kutokana na misaada wanayotoa.
Feature, you spoiled us, and you made us look upon aid as something that's going to come all the time, and we developed this aid dependency. So breaking out of it is not so easy because it's like narcotics. We are used to aid, and our suppliers that aid is you. So what is required, I think, is to assist us to prepare exit mechanism from aid, from permanent aid, for us to prepare ways of getting out of this aid syndrome. But you cannot just pull out just like that, because you already made us addicted to aid. We are addicted to aid. Many countries in Africa are addicted to aid. They will plan, and all the time they plan aid into their programs. Yeah. Rather than to sit back and say, well, what can we do ourselves? We don't need them this year. We had possibly we had floods, we had this and that. Can you please come and give us a helping hand? Which can happen even within Switzerland. Something can happen to one of counties, and you find that you have to give support. Yeah, humanitarian aid. That is necessary. But the other aspect which made me of aid is where the aid, a donor country has already made its promise that we shall give you that. And these people are expected to receive your aid, are people who have been looking upon you as the most honorable people, people who commit their word is their honor. And we go by your standards. And we look upon you as people who, once they say something, they honor it. You come a few days later and say, you know what? I can no longer honor my promise. And that check of promise bounces.
Yeah.
Now these poor people will be looking upon you to receive aid from you. What do you tell them?
Balozi huyo alimtembelea Bwana Mengi ili kubadilishana mawazo kuhusu changamoto mbalimbali za maendeleo ikiwemo madhara ya nchi kutegemea misaada ya wafadhili.
Wakazi wa halmashauri ya Mtwara Mikindani wameulalamikia uongozi wa manispaa hiyo kwa kufanya upendeleo wa matengenezo kwa baadhi ya barabara katika manispaa hiyo, huku barabara zingine zikiachwa na vifusi bila kusambazwa kwa muda mrefu na zingine muhimu kama barabara ya bandari kwenda eneo la viwanda kuachwa bila matengenezo kwa zaidi ya miaka mitatu.
Hali kusema kweli haifurahishi kutokana na hii hali hapa, kutokana na vifusi vya muda mrefu na mpaka sasa havijasambazwa. Kuna mambo mengi sana yanatokea kwa huku mtaani, huenda kuna mgonjwa kwamba hii gari haiwezi kwenda kule kumfuatilia mgonjwa.
Gharani pamoja na matatizo ya vifusi kwenye barabara hizo ndogo ndogo za mitaani, lakini barabara hii imesahaulika kwa muda wa miaka 3, na hii barabara ina umuhimu wake.
Imesahaulika vipi?
Imesahaulika kutengenezwa, kufanyiwa ukarabati.
Kutokana na barabara hii ina umuhimu wa uzalishaji wa umeme wote wa Atmas wako huku.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mtwara Mikindani Bwana Anderson Msumba amekiri tatizo la vifusi kuachwa barabarani ni la muda mrefu na kuongeza usambazaji na utengenezaji wa barabara hizo utafanyika mara mvua zitakapoacha kunyesha.
Na wakandarasi wote tushaandikiwa barua na mhandisi, kwa tunategemea wiki hii wataanza, sababu mvua imeisha. Barabara ya Magayani kule kuna barabara mbili zipo kwenye mradi wa World Bank ambayo mwezi Julai itaanza kazi. Kuna barabara ya msingi kwamba hii kazi isimama sababu ya mvua zimeisha, kandarasi wote wameshaandikiwa, walizumu kazi.
Baa Bubu maarufu jijini Dar es Salaam imefungwa na kutozwa faini ya papo kwa papo ya jumla ya shilingi 70,000 na wakaguzi kutoka manispaa ya Kinondoni kwa kuendesha biashara bila leseni, kuuza vyakula holela katika maeneo yasiyo rasmi pamoja na kufanya biashara katika jengo chafu. Mwandishi wetu Sam Mahela anaripoti.
Baa hiyo isiyokuwa na jina imekutwa maeneo ya Msasani pembezoni mwa majengo ya Mayfair Plaza. Akizungumza wakati wa ukaguzi huo, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Raphael Dunguro amesema operesheni hiyo iliyobeba kauli mbiu ya Kinondoni uchafu sasa basi itaenda hadi misingi ya afya ya utamaduni wa kuiheshimu sheria utakapochukua nafasi yake.
Mingine inaonekana kwa sababu ya tabia tu, si sababu ya uwezo au jambo jingine lolote. Hatuwezi kuendelea kufanya biashara katika mazingira machafu kama haya. Tunahatarisha afya za watu na italazimika watu wafanye matibabu kwa gharama kubwa, ambapo tungeweza kuepuka gharama zote hizi kwa kuchukua hatua ndogo tu. Kwa hivyo hapa tumesema hao wote wanaohusika na wameona watu wameshalipa hapa, lakini lengo letu sisi sio haya mapato. Lengo letu ni compliance.
Kampeni ya kupambana na usafi, kuhakikisha mazingira yetu katika halmashauri yetu ya manispaa yanakaa safi, na ndio maana tukafanya uzinduzi, na mkurugenzi kama mtakumbuka aliwaita akaeleza kwenye media kwamba tumefanya hiyo kampeni na kwamba tumekuwa na hizi leaflets, tumetengeneza leaflets, vipeperushi kwa ajili ya wananchi kuelimisha juu ya masuala ya umuhimu wa kuweka mazingira yao safi.
Kwa vile sisi lengo letu ni kutaka wananchi waelewe kwanza ili waweze kutekeleza yale ambayo yanapaswa, kwa sababu unapokaa mjini unatakiwa uhakikishe kwamba zile taka unazozalisha zinapelekwa dampo kunakohusika, na ili zipelekwe lazima uzilipie ada, na unatakiwa uwe na vyombo vile vya kuhifadhia taka. Lakini sasa kwa sababu ndio tunaanza, tunataka mtusaidie kuwaelimisha wananchi.
Mmiliki wa baa hiyo Bwana Godsave Kiaro amesifu zoezi hilo na kudai alikuwa katika harakati za kutafuta leseni.
Maana kwa kweli hii biashara nimeanza juzi na ndio nilikuwa nafuatilia, nilikuwa kwenye process za kufuatilia TRA kule wanipe TIN number na niendeshe biashara yangu vizuri. Sasa nilikuwa sijakamilisha hilo bado.
Na kwa nini mnafanya biashara wakati pembezoni kuna maji machafu na hii hali inaweza ikaleta magonjwa?
Hii hali ya maji hapa ni ya kawaida, nimeyakuta muda mrefu sana yani.
Kutokana na kuwepo kwa uchafu mwingi katika jiji la Dar es Salaam kumesababisha viongozi wa manispaa ya Kinondoni kuanza zoezi la kukagua maeneo mbalimbali, ikiwepo pia kuangalia wafanyabiashara ambao kwa namna moja ama nyingine wanafanya biashara katika mazingira mabaya ya uchafu, lakini pia wana leseni. Na hii ni moja ya baa moja ambayo haijulikani, ni baa bubu ambayo imefungwa leo na inaonekana kwamba baa kama hizi na maeneo mbalimbali bado zipo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.
Hali ya magereza hapa nchini hailingani na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu na kanuni zake ambayo nchi imeridhia, ambapo utafiti unaonyesha kuwa kuna idadi kubwa ya mahabusu wamelundikana katika magereza ya hapa nchini tofauti na idadi inayotakiwa kwa kila gereza. Makamu Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania Bara TLS Captain Ibrahim Bendera amesema hayo wakati akitoa mapendekezo ya kukabiliana na changamoto hiyo, ikiwemo kufanya marekebisho ya sheria ya magereza ya mwaka 1967 ili iendane na kanuni za kimataifa za masuala ya haki za binadamu.
Kutokana na ripoti wameona mapungufu mengi, mapungufu upande wa vitendea kazi kwa maafisa wa magereza, elimu, mishahara yao, hali yao ya maisha.
Toa zawadi na fedha kushawishi kuchaguliwa. Je, wana ajenda ya maendeleo? Wamesema hapana. Kwa upande mwingine, 10% wamesema ndio, wakati 9% wamesema hawajui. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada